Majirani wanasema ukisafiri kuna mgeni anadanganya watu ni anko, kumbe usiku afanya mambo na bibi yako kwa nyumba yako.
Mashabiki wa muziki nchini Kenya wameingiwa na imani au tuseme huruma baada ya kuona hii hapa picha, na vile vile kuna video ambazo zinaonesha huyu ni rapa mkongwe wa nchini humo Colonel Mustafa, kibongobongo au huku tunaita tu Kanali Mustafa au Colonel Mustafa, lakini wao wanaita Colonel Mustafa. Wafahamu kwamba ni moja kati ya rappers wakali kabisa kwa kutoka nchini Kenya. Amefanya vizuri sana na ngoma mbalimbali, Mona Lisa na zingine, lakini pia alikuwa memba wa kundi la Dox Vultures. Sasa hii hapa ni picha ambayo imemuonesha yuko katika ujenzi, ni kama fundi ujenzi hivi, lakini pia hata ujenzi wenyewe ni nyumba za kawaida. Walau basi ingekuwa ni ujenzi katika nyumba mansions hivi au nini, lakini ni zile nyumba za kawaida kabisa. Watu wanajiuliza, je, haya ndio maisha yake ya sasa au ndo labda music videos na nini? Lakini wengi wanaiongelea kama maisha halisi, kwamba pengine Kanali Mustafa ndio yupo katika hali hii kwa sasa, yani choka mbaya kiasi hiki. Lakini ikumbukwe kwamba Julai 2022 alisema kwamba alikuwa akipambana sana na depression kwa takriban miaka mitatu baada ya kuondoka katika show ya Nairobi Diaries. Ndio hivyo watu wamemuona akiwa katika hali hii hapa na wanajiuliza kwamba je, Mustafa ndio upo katika hali hii au ni sanaa? Lakini ikumbukwe kwamba Mustafa alizaliwa hapa Dar es Salaam, baba yake ndo Mkenya, alafu mama yake ni Mtanzania, lakini maisha yake yote ya muziki yamekuwa ni huko nchini Kenya na amefanya vizuri sana kiukweli na kundi lake la Dox Vultures, lakini yeye mwenyewe kama Mustafa amekuwa akifanya vizuri sana enzi zake, lakini kwa sasa mambo ndio hivyo tena, ni miongoni mwa wakongwe ambao wana struggle. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.